Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Tanzania visiwani Zanzibar na Tanzania bara kote pamezizima majonzi na vilio, na hii ni kufuatia kifo cha makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar ambaye pia alikuwa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo. Picha zake zimesambaa kote mitandaoni zikiwa na maneno RIP, pumzika kwa amani, tulikupenda sana na kadhalika. Maalim Seif Sharif Hamad amefariki dunia Februari 17 akiwa hospitalini kule Zanzibar baada ya chama chake kuwahi kutangaza kuwa anaumwa. Lakini pia rais wa Zanzibar ametangaza kifo chake na kutangaza siku 7 za maombolezo, bendera ikiwa nusu mlingoti. Kabla hajawa makamu wa kwanza wa rais, Maalim Seif aliwahi kugombea urais wa Zanzibar kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. Maneno au posti ya mwisho ya Maalim Seif mtandaoni kwa Watanzania wote aliandika kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa Twitter siku kadhaa baada ya chama chake kutangaza kuwa Maalim Seif anaumwa, ambapo Maalim Seif aliandika hivi na nukuu: "Nawashukuru Watanzania wote walionitakia heri na kuniombea nipone haraka. Hali yangu inazidi kuimarika na nawashukuru madaktari na wahudumu wa afya kwa jitihada zao. Naungana na wito uliotolewa na chama changu cha ACT Wazalendo juu ya kuendelea kuchukua tahadhari." Mwisho wa kunukuu. Mtazamaji wangu, hiyo ndio posti ya mwisho au maneno ya mwisho ambayo Maalim Seif aliandika kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa Twitter. Kwa taarifa zaidi juu ya msiba huu mzito, tafadhali usikae mbali na Limo Media. Mimi naitwa Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media.
Majira ya saa 5 na dakika 26 asubuhi, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amefariki dunia. Maalim amefariki wakati akiendelea na matibabu katika hospitali ya Muhimbili ambako alikuwa amelazwa tokea tarehe 9 Februari mwaka huu. Kwa niaba ya wananchi, nachukua fursa hii kutoa pole na salamu zangu za rambirambi kwa familia, ndugu, jamaa, chama cha ACT Wazalendo na wananchi wote wa Zanzibar na wa Tanzania, na kuwataka wawe na subira na ustamilivu katika kipindi hiki cha majonzi makubwa. Kwa hakika taifa limepoteza kiongozi mzalendo na shupavu. Aidha, natangaza siku 7 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti. Taarifa zaidi za msiba huu na maziko yake zitaendelea kutolewa na serikali kwa ushirikiano wa karibu na familia pamoja na chama cha ACT Wazalendo. Tumwombe Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Amin. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.